Dai bana, kuna miss call hapa Abbas Pira mwanangu alinipigia toka juzi, lakini jana miss call ya jana. Yeah, sikuwa na time kabisa, ngoja nimuendee hewani sasa hivi. Oya basi.
Mambo vipi?
Kwaje Abbas Pira, sikia babu, niliona miss call yako lakini jana nilikuwa na vitu vingi nikashindwa kupigia.
Yaani nikucheki.
Sasa nakwambiaje? Kwanza sikuwa town, niliona ulipigia kwenye WhatsApp call yangu, ulinicheki. Nilikuwa niko UK mshikaji wangu. Yeah. Unajua mimi nimesoma kule afu nimekaa kule long time. Maisha yangu yote udogoni nilikuwa nakaa kule. Yule Rashford nilisoma naye chuo kimoja.
Ah, Rashford eh, rafiki yako eh?
Umeona? Kwa hiyo akanialika pale kwake ninyi nikamcheki. Da, dogo amenisikitisha kweli mshikaji wangu. Unajua ni kama mdogo wangu. Eh bana. Kanisikitisha kwa sababu dogo ana stress za hatari, unajua pale Trafford vitu haviendi.
Da, ana stress nini tena?
Anakosa magoli, yani yuko frustrated kinoma. Kwa hiyo kama anataka kuacha mpira hivi.
Ah, da, anataka kuacha mpira.
Mimi nikamwambia achana, nikamwambia bwana komaa, oh mimi bwana mpira bwana basi la stress, sifungi, sifanyi nini. Ah, kaambia basi kama vipi sio issue. Poteza. Ah, mimi napenda sana masuala ya uganga uganga nini, nataka kuja kwa mganga kienyeji Bongo.
Anataka kwa mganga.
Nikamwambia fresh tena Bongo anapenda kishenzi mambo hayo. Umeona bwana, utakula vichwa kibao.
Basi itabidi nije hapo. Sasa mimi na demu wangu bwana. Hajanikubali bado. Ngoja nifuate kama Rashford anakuwa mganga atanisaidia.
Eh. Basi fresh akija Bongo mimi nitakushtua, tukamcheki.
Atanifanyia maarifa demu wangu anakaa sawa.
Haina noma.
Hapo hapo.
Poa poa.